Mwanamichezo, nyuma yangu hili ndio basi ambalo litawabeba wachezaji wa Young Africans pamoja na viongozi wakati wa Parade ya kuelekea pale Jangwani ambapo ndio itakuwa ndio kilele cha Parade ambayo itafanyika siku ya leo. Ni sherehe za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo tayari kombe limekabidhiwa pale Mbeya kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Prison, na nikutaarifu tu kwa muda huu timu ya Young Africans ndio inajiandaa kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam na kisha kuingia humu kwenye huu usafiri kuelekea maeneo ya Jangwani. Msafara huu utatoka hapa Airport Dar es Salaam Julius Nyerere kuelekea Veta, kisha Veta maeneo ya Msimbazi kupita pale kwa watani zao, kisha kuelekea Jangwani ilipo makao makuu ya klabu ya Young Africans. Na hapa ndipo ambapo wachezaji wataketi kwa namna ambavyo unaona picha ya gari hili kwa juu na kwa namna ambavyo wameweka stika za michoro. Kuna medali ya kombe la shirikisho Afrika ikiwa pia na picha ya timu ya wachezaji, namna kuna kombe liko hapo na kikosi kizima cha Young Africans, juu akiwa kocha Mohamed Nabi, akiwa Cedric Kaze, Fiston Mayele na nyota wote wa kikosi cha Young Africans msimu huu ambao kimetoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Usisahau pia kwenye muonekano wa stika hizi kuna sign ambazo zipo kwenye gari hili zikiashiria malegend wa Young Africans ambao wamewahi kuitumikia timu hii kwa ukubwa kweli kweli. Huu ni muonekano wa nyuma wa gari hili kwa namna ambavyo unaona imeandikwa pale 2022 2023 Champions mara 29 kwa chini hapo ukiwa unaona usafiri huu ni ambao utabeba Young Africans kuelekea maeneo ya Jangwani. Msafara huu utaanzia hapa Airport Julius Nyerere, kisha maeneo ya Veta, Msimbazi kwa watani zao Simba Sports Club, kisha kuelekea Jangwani ambapo ndio itakuwa kilele cha paredi hii kwa siku ya leo. Ni sherehe za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiwa na kombe la NBC Bank ambao pia wanatupa nguvu sisi Mpenja TV, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa kukupa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Basi la kuwabeba wachezaji tayari limefika kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, lakini bado timu haijawasili. Unaona ni misafara mingine ya Young Africans kwa ajili ya kuongoza msafara huu kuelekea maeneo ya Jangwani kwenye sherehe hizi za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 22 23 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mabingwa ni Young Africans, na huu ni usafiri mwingine pia ambao utabeba baadhi ya viongozi na wadau wa Young Africans kwa ajili ya kuelekea maeneo ya Jangwani ambapo itakuwa ndio kilele cha paredi siku ya leo. Kwa mbali unaona namna ambavyo picha ya gari hili ilivyo na namna ambavyo unaweza kuona kwa ukaribu kweli kweli. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea updates na taarifa kemkem zinazojiri kwenye hichi ambacho tunakuwasilishia kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Nikuonyesha namna ambavyo gari hili lilivyo kwa ndani na upate picha vizuri jinsi ambavyo wachezaji wangu atakavyoketi. Karibu sana, njoo uzungumze na mimi machache. Hapa ndipo ambapo unaingilia. How are you, brother?
Good, sir.
Fine.
Yeah, I'm very fine.
We thank you for your support and let us continue to cover this story.
Okay, sir.
Hivi namna ambavyo usafiri huu ulivyo kwa ndani. Njoo nikuonyeshe taratibu taratibu kwa namna ambavyo unaona, pasina shaka ili ni fridge. Ehe. Yes, jokofu liko hapa kwa ajili ya kuhifadhia vinywaji na kuvipa ubaridi, na hapa toilet. Yes, toilet iko hapa. Na hapa kwa sehemu hii ni sehemu ambayo wataketi baadhi ya watu pia kwa ndani ndio kunaonekana namna hii. Hapa ni ndani, ni floor ya chini tunasema. Bado floor ya juu ambapo nakwenda kuonyesha wewe mwanamichezo namna ambavyo kulivyo na jinsi ambavyo usafiri huu ulivyo ambao Young Africans wameandaliwa kwa ajili ya sherehe za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2022 msimu 2023 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bado sijamaliza, twende tuzidi kupata picha nzuri kabisa. Hapa tunapopanda sasa ni juu, sehemu ambayo wachezaji wanakaa pamoja na kombe, na ndipo ambapo wanasherehekea ama kupongezana. Hapa ndiyo sehemu ambayo wachezaji wanaketi na kushangilia ubingwa wa ligi kuu ambao wameutwaa msimu huu, na hili ndio basi vitu kama hivyo tunavyonaga Ulaya kwenye sherehe za ubingwa wa Champions League, sherehe za ubingwa wa Premier League ya England, La Liga, Bundesliga na vilabu vingine vikubwa vikubwa na ligi mbalimbali kubwa na michuano mikubwa ambayo watu wanafanya Parade za kusherehekea ubingwa. Hapo unapoona ndipo wachezaji wanakaa, huwa wanapanda humu hapa ukiwa na kombe, umati wa wachezaji utakuwa umejaa kwa namna moja ama nyingine kusherehekea, na jinsi ambavyo unaona chini kulivyo, watakuwa wakiwalaki mashabiki zao kuwapongeza kwenye kile ambacho wamekifanya kwa msimu huu, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC.
Hili ndio basi ambalo Young Africans wanatumia kwenye mchezo, kwenye paredi hii ya leo. Kilele ambacho kitakuwa ni Jangwani pale makao makuu ya Young Africans yalipo, ndipo ambapo itakuwa kilele na basi hili litafika hapo. Nimekuonyesha nje muonekano wake ulivyo, na huu ni muonekano wa ndani, na hapa ndipo ambapo wachezaji wataketi kwa jinsi ambavyo unavyoona. Kwa chini kunaonekana namna hii, kunakuwa na umbali kidogo, huwa wananing'inia humu. Tunakumbuka jinsi ambavyo paredi ya msimu uliopita ilivyofanyika, na tunajaribu kutizama namna ambavyo paredi ya msimu huu itakavyofanyika. Nimekuonyesha ndani, sasa ngoja nikutoe turudi tulikotoka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.